Alafu ujue wana Simba nimejua kwamba uelewa wao ni mdogo. Yaani sisi tumesema tunapiga kichwani, wao wanasema tunataka kichwa. Sasa kama wanataka kutupa hicho kichwa watupe.
Wamesema kichwa kipo tayari wenyewe.
Sasa sisi tunakuja na nyundo. Tunakuja na nyundo.
Kwa hiyo na maana leo ndo tutarajie kuona nyundo zikigongwa au?
Leo ndo tunatengeneza ukubwa wa nyundo gani tuitumie. Ujue leo ndo siku ya kuangalia nyundo gani tuitumie tarehe 16. Alafu hiyo ndo kauli mbiu yetu mpaka msimu unaisha.
Lakini umeona walichokifanya wao?
Yaani kupiga kichwani sio kwa Simba tu peke yake. Sisi tunapiga kichwani kwa mtu yeyote atakaye kuja kukutana na Yanga.
Umeona walichokifanya wao juzi?
Mazombi. Zombi. Zombi. Haujui.
Mtaweza kulipa nyie?
Sikiliza nikwambie. Unapokuwa na tamasha au unapokuwa na birthday, hakikisha birthday yako isidorole wala isiwe na chuki baadaye. Unapofanya birthday, unapoalika watu waje kwenye birthday yako, hakikisha atakayetoka awe na furaha. Si unaelewa? Sio unamwalika mtu kwenye birthday alafu unakuja kumpa makande hata bila kumpa maji ya kusukumizia, alafu useme kwamba ataongea vizuri, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Si unanielewa? Unapokuwa unaandaa tamasha alafu wachezaji wako hawako bora, tayari kuna kitu kimoja unakitengeneza kwa mashabiki wako kwamba yani sisi timu yetu bado.
Unamaanisha nini?
Sisi leo tunaandaa tamasha ambao kila mwananchi atafurahia na tamasha la leo. Unapoandaa tamasha alafu timu yako inafanya vibaya, hamna cha tamasha, yani ulikuwa unaenda kuchekesha watu.
Bwana wewe.
Sisi leo tunataka tuwaonyeshe tamasha liko vipi. Yaani leo tunataka tuwaonyeshe duniani kote, dunia nzima kwamba tamasha linafanywa vipi. Wao wanasema ni waanzilishi lakini sio wabunifu. Wamesema ni waanzilishi lakini sio wabunifu.
Nyie mshai kuona na
Unaweza ukawa mwanzilishi lakini ukakosa ubunifu na tamasha lako likawa kwamba sio, yani unachokifanya ni kama cha kawaida tu. Wanasema wamejaza uwanja. Hawakumbuki walituambia kwamba hizi tiketi zinazotumika kwenye finali ndo zinatumika kwenye Simba Day.
wewe umeingia bure?
Ule mechi watu wameingia bure. Waandishi nyewe mashahidi au mnashindwa kuwahoji. Hizo doubt gani wakati mlisema kwamba mechi za finali zinatumika kwenye Simba Day?
Ndio walisema.
Kwa hii mechi ya juzi watu wameingia bure uwanjani. Hakuna mtu aliyelipia tiketi yake mpya kwenye hii mechi ya Simba Day. Shida kwamba ni watu wanakuambia sold out au mnashindwa. Yanga kama Yanga ndio wamefanya sold out ya ukweli.
Sio unasikia mnaambiwa unapewa, unaenda kutoa damu unapewa sketi.
Shida ya Mtanzania uelewa wake ni mdogo. Wewe mwenyewe mwandishi, nikikufuata hapa nikikwambia bwana naomba uje uchangie damu, utakuja?
Nakuja kama sina moyo wa huruma na wasaidia watu wengine.
Sisi wana Yanga ni Watanzania OG ambao hatukuisaliti nchi. Na ndio maana ukiangalia rekodi za nyuma huko Yanga na serikali vilikuwa ni kitu na yani kipete na kidole. Kwa hiyo sisi nasema hivi kwamba kitu kimoja, sisi tu kuna watu wanahitaji damu lakini upatikanaji wa damu ni mdogo. Yanga alichokifanya, kapiga hesabu, jezi 100 shilingi ngapi? 45 mara 100 unapata jibu. Wakasema tuchukue hizi jezi, na maana tukanunua kwa GSM. Tukanunua kwa GSM tukazileta Jangwani. Tukatangaza, jamani kuna watu wana uhaba na damu. Kwa hiyo tunaomba kitu kimoja, yoyote atakayejitokeza kwa ajili ya kuja kuchangia damu tampa zawadi ya jezi. Kwa sababu Mtanzania unapotaka kwenda kuchangia damu lazima udai hela. Utamwambia bwana yeye, bwana mimi nataka kuchangia damu, una shilingi ngapi?
Sasa Yanga wameamua kutumia utu wa kuwasaidia watu wenye ukuu, watu wanapata maajali, damu zinapotea, kuna watu hivyo ndo magonjwa hivyo damu hamna, kuna watu wamefanya operation damu zimepotea. Kwa sasa ile ni chachu ya kuwaita watu kwa ajili ya kuhamasisha kusema kwamba jamani, ujue baraka za timu yako zinaanza kutokea huku.
Kwa maana wewe unataka kumaanisha kwamba nyie hamjaingia bure.
Sisi hatujaingia, yani sisi yani sio kuingia. Yani kwa hatujagawa jezi bure.
Hamjagawa jezi bure.
Yani hawajagawa jezi bure, zile jezi zimenunuliwa. Suma nielewa? Jezi zimenunuliwa. Na ndio maana watu wakaitika. Kwa sababu kuna mtu 45,000 hana.
Inabidi atoe damu.
Sasa kama damu ni ya kwenda kutoa, nimepimwa niko salama, nimechangia damu, nimeenda kumuokoa mtu, ya nini niko nisiende? Na ndio maana ukiangalia wachambuzi wote duniani sio Tanzania, duniani wanasema kitendo alichokifanya Yanga kafanya very good.
Simba wao wanasema wametoa bure damu, wametoa bila kuchangia, bila kupewa chochote.
Wakina nani?
Simba.
Nakukumbusha wakati GSM wanakuja kuidhamini Yanga, tulianza kuwatembelea matoto yatima, watoto yatima mahospitalini wapi, tunasaidia watu wasiojiweza. Ushaelewa? Watu wakasemaje? Maneno yalikuwa mengi sana. Tunapokuja kushinda na kuchukua ubingwa, wanaanza maneno, oh, GSM anahujumu. Yaani sisi tunachokifanya sisi wana Yanga, tunafanya kitu ambacho kwamba kwanza tunaanza kupewa baraka na watu ambao kwamba jamii tumeifikia. Unapokwenda kumfikia mlemavu na kumsaidia, akisema neno asante Mwenyezi Mungu akubariki, yani tayari dua yake inakubalika.
Sawa sawa. Sasa tazama shuka, tuzungumzie sasa kuhusiana na wao Simba, namna ambavyo walivyotambulisha kikosi chao. Umekitazama na vipi? Haujapata wasiwasi yote kuhusiana kuelekea tarehe 16?
Mimi bwana, kwa bahati mbaya na uzuri, naweza nikasema kwamba wakati wanatambulisha nilikuwa niko kazini, nilikuwa sijatoka kazini. Mpira nimekuja kuangalia kipindi cha pili. Mpira nilivyouangalia na jinsi walivyokuwa na uchambua kwenye magazeti na makaratasi, nilikuwa najua tunakutana na bonge ya timu. Lakini cha wasiwasi nikiangalia ile timu, naona kabisa kwamba bado wataanza kumlaumu GSM tena kwa mara nyingine. Unapokuwa na timu kama ile, yani umemwalika Gor Mahia kwenye tamasha lako, lakini Gor Mahia anacheza vizuri kuliko wewe. Sema kwa sababu tu ndio umemwalika, umemlipia kila kitu. Gor Mahia ulikuwa ukiangalia anafika golini alafu anarudi golini kwake. Ile mechi ingekuwa ni kwamba kuna kitu anakigombania, asingechomoka. Alafu bado hapo hapo Gor Mahia wachezaji wake walikuwa timu ya taifa. Wachezaji wake muhimu walikuwa timu ya taifa. Yaani wale wangekuwa wachezaji kwamba wako timu ya taifa wako wote, wangeharibu sherehe. Lakini pamoja na yote wameweka sherehe, lakini baadaye sherehe imeisha, bado wanahuzunika. Yaani furaha ya Simba iko timu hujaiona.
Kauli ya Fadlu ulisikia anasema kwamba msimu uliopita walikuwa wao wanatengeneza msingi, sasa hivi wanachukua makombe yote.
Ukimsikiliza Fadlu anachokiongea, ukiwaangalia na wakubwa wake waliomwajiri wanachokiongea vitu viwili tofauti. Sasa je, umwamini nani? Waliomwajiri wanakuambia kwa kikosi hiki bado. Alafu wewe kocha unakuja unasema kwamba tutafanya vizuri. Sasa je, tumwamini kocha, tumwamini aliyesajili kikosi? Aliyekuajiri wewe anakuambia kwa kikosi hiki bado tusubiri sana. Wewe kama nani useme kwamba kikosi kwamba kiko bora? Ukitaka kujipima kama kikosi chako bora, unakutana na Yanga tarehe 16.
Bwana Jonathan Sowah amefanya balaa. Anaitwa Simba Mweusi.
Soa kaamua kujibadilisha nywele awe kama Pacome, lakini hawezi kuwa kama Pacome. Nakwambia kitu kimoja, yule pale Soa laana inamtafuna. Soa ili awe bora inabidi apige magoti kuanzia Msimbazi mpaka Jangwani kuja kumuomba Yanga msamaha. Kumuomba injinia. Yaani atoke Msimbazi anatembelea magoti mpaka Jangwani aje amuombe injinia msamaha, ndo atafanya vizuri kwenye ligi. Bila kufanya hivyo sisi ndo Yanga.
Kwa hiyo kwamba ile kuchana picha ndio inasababisha.
Nakwambia hivi, Wewe umemwangalia Soa dakika alizocheza uwanjani, umemwangalia vizuri sana, umemwangalia. Naomba uniambie kuna tachi yoyote nzuri aliyoifanya Soa? Yaani kwamba kitu kizuri useme kwamba hapa Soa kafanya kitu kizuri, naomba uniambie.
Huna baya, ukifa uozi kaka.
Wanasema ni mbinu tu zile kwamba tarehe 16 ndo wataonyesha vile vitu vyenyewe.
Unapotengeneza mbinu, alafu sasa ndo kwanza nani, yani mbinu zako unazozitengeneza sisi tunazo. Sisi hatutengenezi mbinu. Sisi tunakuja kuweka maangamizi. Sisi tunaandaa maangamizi, hatutengenezi mbinu. Kama mbinu waishazitengeneza sana nyuma na zikafeli. Waishafanya vitu vingi sana na vikashindikana. Kwa sisi tunasema hivi kwamba sisi tunakuja yani leo siku ya mwananchi tunakuja kuandaa maangamizi ya tarehe 16. Sisi tunaingia uwanjani na furaha na tunatoka na furaha.
Mlisema sana kuhusiana Rushine yule beki yule wa Simba, wanasema eti hamna kile kitu. Juzi umeona alichokifanya?
Yule mke wa Manara zamani.
Ah bwana. Mchezaji wa Simba.
Mke wa Manara alikuwa anaitwa nani?
Rushine sawa.
Sasa wewe kama Manara alimuacha, wewe unampokea atakusaidia?
Ah bwana.
Aise, ujue hii nchi Tanzania siami. Hii nchi siami.
Lakini kwa mtazamo wako, ule mtazamaji, namna jinsi alivyo anavyocheza.
Ndio maana nakwambia kocha amesema kwamba atafanya vizuri kwenye mashindano. Wakubwa wake wanakuambia kwa kikosi tulichokiona leo bado sana, tusubiri. Ukiangalia wote wadau ambao kwamba wanaujua mpira wanakuambia Simba hii bado, lakini ukiangalia makaratasi walikuwa wanaitoa kwamba ni Simba moja nzuri sana. Na ndio maana nimekuambia hivi, Simba ni nzuri.